Nimesikia huko wanawahadaa ninyi wana CCM wenzangu, kwenye vikao vya ndani wanawadanganya, wanasema unajua yule Polepole yuko kazi maalumu, ehe, anaangalia nani wanapinga serikali au ni watu wasiojitambua wanatapatapa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi nilijiuzuru baada ya tathmini pana na ya kina ya miaka 4, na hii ni baada ya mapambano yangu makubwa kwa kutumia barua ndani ya serikali, kwa kushinikiza wenzangu ndani ya serikali, mafanikio ambayo tungeyapata katika kipindi na hudumu kwenye serikali kama wangekubaliana na namna ambavyo tumewashauri kulinda maslahi ya sasa hivi na ya haraka ya nchi yetu, tungepata mafanikio makubwa ya kihistoria. Hawataki, wanatafuta madaraka. Watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaporwa mali zao. Kikundi cha watu wachache sana kinajenga ukwasi na utajiri mkubwa na wingi wa fedha kutoka katika vyanzo visivyojulikana, ndio wamejaa mjini. Mi naunga mkono matajiri waongezeke, lakini kwa njia halali. Nikasema hapana, siwezi kuendelea kuwa sehemu ya ubatili huu, najiuzuru. Na niliwajulisha sema, huwa hawasikilizi, wanadhani kila mtu anaweka mbele tumbo lake. Ndio, na leo nitawapa stori moja yangu binafsi. Kwa muda mrefu, ukiacha mimi kuzungumza na mzee Butiku, hata akinikatalia sio tatizo, lakini ilibidi nimwambie mama yangu kwa lugha ya upole anielewe, kama mimi ni mtoto wake na familia yangu, niwaambie kubalini mpite kipindi cha shida. Kama mnaniamini niungeni mkono, tukomboe hatima ya nchi yetu ya Tanzania. Inabagazwa, inabanangwa, mustakabali wake unatindinganywa, rasilimali zake zinahondomolewa. Ni chukizo hata mbele ya Mungu. Niliwaambia baadhi ya marafiki zangu napanga kuacha kazi kwa sababu sipati amani kufanya kazi kwenye serikali.